Finished. When the enemy thought he destroyed me, when the enemy thought he had killed me, my Jesus came and said it is finished. Every judgment of sin, every punishment of sin, my Jesus came and said, it is finished. Hallelujah. If there is somebody in the house that believes all is finished at the Calvary of Jesus, give him a clap of shout. Hallelujah. Hallelujah. Let's come to the Lord. It is finished. Be encouraged this morning. Hallelujah. It is finished. It is finished. It is finished. When the enemy, when the enemy, yeah, when the enemy, yeah, my Jesus came and said it's finished. Hey, my Jesus came I said it's finished. When the enemy, hey, when the enemy, yeah, thought he was, hey, my Jesus came I said it's finished. Hey, my Jesus died. I said it's finished. Hey, when the enemy, thought it, when the enemy, hey, when the enemy, hey, hey, my Jesus came and said it's finished. Hey, my Jesus died. I said, hey, I hear the sound.
Worship is our weapon. This is how I win my battles. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battles. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. Oh, first it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is how I win my battle. First it was fragrance, then it turned to fire. My worship is my weapon. This is Exalt him, magnify his holy name. Rakatarababo sherebaganda rabasaya. Lamb of God, we give you praise, we give you glory.
We lift your name, just lift your voice before the Lord. He's worthy of our worship. He's worthy of our praise. He deserves all the glory. He deserves all the honor. He deserves all the praise.
You are
We bless you, Lord.
Hallelujah, Lord.
Shantara Baba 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 Baba.
Hallelujah, we bless your name.
Sekala mama mama. Ni nani simame mbele zako, nani akupinge? Ni nani simame mbele zako, nani akupinge? Watetemesha milima hata ziwa, nani akupinge? Watetemesha milima hata ziwa, nani akupinge? Ni nani simame, nani akupinge? Sema ni nani Wewe Mungu wetu. Tulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Mungu wetu? Bahari ya Shamu alipasua nani kama sio wewe Mungu wetu? Ni nani kama wewe? Nani kama wewe? Hey, nani kama wewe Mungu wetu? Nasema nani kama wewe? Hey, kama wewe, nani kama wewe? Hey, Bwana Mungu, ni nani kama wewe? Ah, kama wewe. Yeah. Mungu wewe, ni nani kama wewe? Tunakuinua tukisema hakuna. Yeah, kama wewe Mungu wetu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yeah. Hakuna, hakuna, hakuna. Tumetafuta tujapata kama wewe Bwana. Mwenye mambo mama. Hey, Mungu we, mwambie tena hakuna kama wewe. Hey, tunakuadhimisha Bwana, hakuna kama wewe. Hey, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Oh, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Wa kuabudiwa ni wewe Bwana. Oh, ni nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Hatuna wa kufananishwa nawe. Oh, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Oh, nani kama wewe Bwana Mungu wetu.
Bless your name, God.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Sema, tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Neno lipi lote Bwana usilo, usilo. Mwambie tena, tazama wewe Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna yeah, usilo, yeah. Ni jambo lipi hilo? Usilo, ni jambo lipi hilo? Usilo, jambo lipi hilo? Ni jambo lipi hilo? Usilo, ni jambo lipi hilo Bwana? Ni jambo lipi hilo? Usilo, ni jambo lipi hilo?
Father, we thank you this morning. Father, we bless your name. For there is nothing that is too hard with you. We bless your name this morning. Receive all the praise and honor. Father, we adore you and we celebrate you. We celebrate you for your goodness. We celebrate you for your mighty presence. We celebrate you for what you have done. Church, let us celebrate the King of Kings for the many wonderful things that he's done unto us in the name of Jesus Christ.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can I hear the word hallelujah?
Hebu nisikie neno haleluya.
I want you to reach out to more than 5 people with a smile and tell them you look amazing.
Nataka ufikie zaidi ya watu watano na tabasamu, waambie unapendeza, unakaa mtu ajabu sana.
Please give them a good smile. With a smile, people of God, with a smile.
Fanya hivyo ukiwa na tabasamu usoni mwako.
Tell them you look amazing.
Wacha wajue kwamba wao ni watu wa dhamana, wao ni watu wa ajabu.
You are amazing.
Haleluya. Amen.
Now, I want you to tell them now that Reverend Mercy Ruto and Bishop loves you so very much.
Sasa waambie Kasisi Mercy Ruto pamoja na askofu wanakupenda sana.
Could you tell them that?
Unaweza rudia kuambia hivyo?
Now tell them again, you are a gift.
Waambie tena wewe ni kipawa.
With a smile, people, tell them you are a gift.
Ukiwa unatabasamu tafadhali, waambie wewe ni kipawa.
You are a gift.
Wewe ni kipawa.
Know it from today.
Ujue kuanzia leo.
Believe it from today that you are a gift
Iamini tangia leo kwamba wewe ni kipawa.
that God brought you to this church.
Na Mungu alikuleta kwa kanisa hili.
You are a gift that God brought you to this church.
Wewe ni kipawa hadi Mungu akakuleta kwa kanisa hili.
You are a gift
Wewe ni kipawa to God, kwa Mungu
to God and to us.
na kwetu.
Amen.
Amen.
Therefore, you need to know that you are special.
Kwa hivyo unafaa kujua wewe ni wa spesheli.
You are amazing.
Wewe ni wa ajabu.
I honor all of you.
Ninawaheshimu nyote.
I celebrate all of you.
Ninawasherekea nyinyi nyote.
We believe in you.
Tunawaamini.
And we know that your tomorrow is great.
Na tunajua kwamba kesho yako ni kuu.
Your tomorrow is bright.
Kesho yako inang'aa.
I assure you
Na kuhakikishia
that you'll never regret why you chose to be a member of this church.
hautawahi jutia kwa nini uliamua kuwa mshirika wa kanisa hili.
You'll never regret.
Hutawahi juta.
God spoke to me
Mungu alizungumza nami
2002,
mwaka wa 2002.
said, go to Eldoret.
Akaniambia enda Eldoret.
Go to that city. And that time, it has never become a city, but God told me, go to that city. I have many people.
Kwa wakati huo haukuwa umekuwa mji bado, lakini Mungu akaniambia enda kwa mji ule, nina watu wengi pale.
And we came.
Na tukaja,
We obeyed God.
tulimtii Mungu.
And we came.
Tukaja.
We expected, just like the way I used to say, we expected oh, powerful people coming.
Kama vile kila mara mimi husema, tulitarajia watu wengi wa nguvu waje mahali hapa.
Extremely very rich.
Watu ambao ni tajiri sana.
People who matter in the society.
Watu tajika katika jumuiya.
But God brought to us some people.
Lakini Mungu akatuletea watu fulani.
To me, those people are very special.
Kwangu mimi watu hao ni waspesheli sana.
And I asked God, are these the very many people you told me?
Kisha nikamuuliza Mungu, je, ni hawa ndio watu wale wengi uliniambia?
To cut a long story short,
Ili nifupishe hadithi hiyo,
told me the anointing that is over your life
akaniambia upako ulio juu ya maisha yako inaenda kuwabadilisha.
is going to change them. And I'm going to change their stories.
Na ninaenda kubadilisha hadithi zao.
And I began changing my message.
Na kisha nikaanza kubadilisha ujumbe wangu.
And I said, I will love even the unlovable.
Na nikasema kwamba nitapenda hata wasiopendeka.
Even those who don't matter in the society, I will love them.
Hata wale ambao hawajalishi katika jumuiya nitawapenda.
And God began to change people's stories.
Na Mungu akaanza kubadilisha hadithi za watu.
And it was like a time of David when people came to David when he was in the cave of Adullam.
Na ikawa kama wakati wa Daudi, wakati watu walimjia pale katika pango la Adulamu.
People came with discouragements
Watu walikuja kama wamevunjika mioyo kwake Daudi,
to David, who had a lot of debts.
ambaye naye pia alikuwa na deni nyingi.
The people who were disappointed.
Watu ambao walikuwa wamekata tamaa.
But he changed them. The anointing that was upon David changed them to become the mighty armies of David.
Lakini upako uliokuwa juu yake Daudi uliwabadilisha wakawa jeshi kubwa la Daudi.
So all these years, when I see people come in struggling, I know with time, God will change them to become the mighty army of God.
Kwa hivyo miaka hii yote, ninapowaona watu wakija ikiwa wanang'ang'ana, ninajua na ninaamini kwamba ni muda mchache tu Mungu atawabadilisha kuwa jeshi kubwa la Mungu.
God will enrich them.
Mungu atawatajirisha, atawadhibitisha.
God will establish them. He has done to many of us.
Ametutendea wengi.
All of us, including the preacher who is standing here, we all came here when we didn't have anything.
Sisi sote, hata mhubiri ambaye amesimama hapa, sote tulikuja tukiwa tupu.
Thanks be to God.
Ashukuriwe Mungu.
Thanks be to God.
Ashukuriwe Mungu.
The Bible says, to him that is joined to all the living,
Biblia inasema kwake anayeunganika na walio hai kuna tumaini.
there is hope. For a living dog is better than a dead lion.
Kwa kuwa mbwa aliye hai ni bora kuliko simba mfu.
And so even if people look at you today, they see somebody who's not a powerful person.
Hata ikiwa watu wanakuangalia leo na wanamwona mtu ambaye hata hatambuliki, kesho yako itakuwa kuu.
Your tomorrow will be great. I assure you.
Na kuhakikishia, kesho yako ni kuu.
Your tomorrow will be great. Your children will be mighty in the land.
Watoto wako watakuwa wakuu katika nchi.
They will become world-class leaders.
Watakuwa viongozi wa kimataifa.
All of us here, we are saviors.
Sisi sote hapa ni wakombozi.
God has ordained us to become saviors in our own rights and in our own families.
Mungu ametuteua tuwe wakombozi katika familia zetu na katika maeneo tofauti ya maisha yetu.
The breaker's anointing is over us.
Upako wa wanaovunja iko juu yetu.
We are pace setters.
Sisi tunaandaa kasi.
We are pioneers.
Sisi ni watangulizi.
So when I see somebody down today,
Kwa hivyo ninapomwona mtu chini leo, ninawasherehekea.
I celebrate them.
Because I know it is just a matter of time.
kwa sababu ninajua ni kwa muda tu.
It is just a matter of time.
Ni kwa muda tu.
The battle is not to the strong.
Vita sio kwa wenye nguvu,
The race is not to the swift.
wala mbio si kwa wenye kasi.
Favor is not to men of brilliant ideas.
Kibali sio kwa watu walio na mawazo mazuri, lakini wakati na fursa huwatendekea wote.
But time and chance happen to all. Time and chance happen to all.
Wakati na fursa imepeanwa kwa wote.
Your time is coming, mama.
Wakati wako unakuja mama, wewe utaheshimika.
You will be respected. Your time is coming, brother.
Ndugu, wakati wako unakuja, utaheshimika.
You will be honored. Your time is coming, my dear.
Wakati wako unakuja mpendwa,
People will take note of your presence.
watu watatambua uwepo wako.
Unajua saa hii bado wanakusalamia, wakikuja kwa mkutano wanakusalamia, wanafanya hivi. Pastor Nicodemus kuja hapa karibu. Wanasalamia, simsimame hapa karibu. Yaani nasalamia huyu na ana haja nayo na ako na haja na huyu. Hivyo ndio umefanyiwa. Very soon atakusalamia na kusema, I have noticed God is with you.
Nimetambua Mungu yuko pamoja nawe.
Na mimi nilikataa, huwezi kunisalamia na kuangalia kando, nitakushika mkono. Unataka kwenda, ninakushika mkono mpaka unione na kuambia Bwana, ulikuwa unanisalamia ama ulikuwa na plan gani? Kwa sababu siwezi kubali nidharauliwe.
Amen.
Na wewe usikubali.
Amen.
Angalia jirani yako, usikubali.
Usikubali.
Mwambie mtu usikubali.
Usikubali.
Praise God.
Amen.
Are you ready to receive the word?
Je, uko tayari kupokea neno?
Now, before you get seated, February, the second month of the year,
Kabla hujaketi, mwezi huu wa pili, mwezi wa pili wa mwaka,
God has given us a word for this month.
Mungu ametupa neno kwa ajili ya mwezi huu.
The book of Genesis, chapter 7, verses 11,
Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 7 aya ya 11.
verses in the NIV version, please.
Tupatie katika tafsiri ya NIV.
In the 600th year of Noah's life,
Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu,
in the second month,
katika mwezi wa pili,
the 17th day of the month,
katika siku ya 17 ya mwezi, siku ile
on that day, all the springs of the great deep burst
vijito vyote vya vilindi vililipuka, zililipuka.
forth. So this month, this second month of the year,
Kwa hivyo mwezi huu wa pili wa mwaka,
I command that your earth,
ninaamuru ardhi yako,
the great deep of your earth,
chemichemi za vilindi vya ardhi yako zinabubujika kwa nguvu.
is bursting forth. This month is a bursting forth month.
Huu ni mwezi wa kububujika na kulipuka kwa nguvu.
You don't have faith, but I have it for you.
Huna imani lakini ninayo kwa niaba yako.
You don't believe it, but I believe it for you.
Hauamini lakini nitaamini kwa niaba yako.
I command that this month of February,
Ninaamuru kwamba mwezi huu wa Februari, mwezi wa pili wa mwaka,
the second month of the year, there is a bursting forth of the great deep.
kuna kulipuka na kububujika kwa vilindi.
I declare the breaking, the bursting forth of the great deep.
Ninaamuru kulipuka kwa chemichemi ya vilindi, na kunaenda kuwa na kuachiliwa kwa nguvu, kuachiliwa ya upenyo, kuachiliwa ya heshima, kuachiliwa kwa ukuu wako, kuachiliwa kwa kibali chako, kububujika, kububujika.
And there is going to be a release of power, a release of breakthrough, a release of honor, a release of your greatness, a release of your favor, a bursting forth, a bursting forth. And after the earth begins to cooperate with you,
Na baada ya ardhi kukubaliana nawe, kisha mbingu zako zitafunguka na milango ya mbinguni itafunguka.
then your heavens will open up, and the floodgates of heaven will open. February, February, we command you, release our open heaven.
Mwezi wa pili, Februari, tunakuamuru achilia mbingu zetu zilizo wazi, achilia mbingu zetu zilizo wazi.
Release our open heaven. We will operate under an open heaven.
Tutatembea chini ya mbingu iliyo wazi.
We command the earth to release the bursting forth of power, bursting forth of business, bursting forth of careers, bursting forth of promotion, bursting forth of life.
Tunaamuru ardhi iachilie, iachilie kulipuka kwa nguvu, kuachiliwa kulipuka kwa biashara, kulipuka kwa mataaluma zetu, kulipuka kwa kupandishwa cheo, kulipuka kwa maisha.
Bursting Forth, bursting forth, bursting forth, and your heavens will open up.
Kulipuka, kulipuka, kulipuka. Na mbingu zako zitafunguka, haitafungwa.
It will not be closed. Angels will ascend and descend and come and bring your packages, bring your blessings.
Malaika watainuka juu, watapaa na kushuka, na watakuja na walete kifurushi chako, na walete baraka zako.
This month of February, I command by the authority of God, as you leave the door, you are Eldoret, Eldoret City, burst forth, burst forth, burst forth, burst forth.
Mwezi huu wa Februari ninaamuru kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu, unapotoka kwa lango lile, ardhi yako Eldoret, Eldoret, mji wa Eldoret, lipuka, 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 lipuka.
You will not close. You will not hold.
Hautafungwa, hautafungwa, hautashikilia, hautashikilia heshima yetu.
Vomit our honor, vomit our riches, and let us operate under an open heaven.
Hebu tapika, achilia tajiri zetu, na wacha tutembee chini ya mbingu zilizo wazi, chini ya mbingu zilizo wazi, utaheshimika.
Under an open heaven, you will be honored. And everybody shout the word hallelujah.
Haleluya! Na kila mtu sema neno haleluya.
Say, I receive it.
Sema ninapokea.
Say, I receive it.
Sema ninapokea.
I receive it.
Ninapokea.
I receive it.
Ninapokea.
I possess it.
Ninamiliki katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Salamia wangwana tano sasa na uketi chini, mwambie wewe ninakuona unapaa.
Haleluya. Nakuona unapaa.
Woo! Yes.
Ninakuona unapaa.
Hii mwezi mtu hawezi akafungiwa nyumba.
Amen. Amen. Hii nyumba
Haujasikia? Hii mwezi hautafungiwa nyumba.
unapaa.
Hii mwezi naona mtu akihama kwake.
Paa. Amen.
Hii mwezi naona mtu anapewa biashara.
Amen.
Anapewa mahali pa kufanya biashara bila kulipishwa kitu inaitwa goodwill.
Amen. Yes, sir. Amen.
Hakuna goodwill mwezi huu.
Amen.
Enda kwa imani, enda na neno la nabii, na unapewa mahali pale, milango yako yanafunguka.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to God.
Glory to God.
Amen.
And now
Na sasa
we come to you from Lighthouse Tabernacle International Church, the City of God,
tunawafikia kutoka kanisa la Lighthouse Tabernacle International, mji wa Mungu.
here in Eldoret.
Iko hapa mjini Eldoret.
We love the Lord.
Na tunampenda Bwana.
We value every one of you.
Tunadhamini kila mmoja wenu.
In the lunch hour meeting, I began a series about the power of the word,
Katika mikutano ya mchana katikati mwa juma nimeanza mafunzo juu ya nguvu ya neno,
the mystery of the word.
siri iliyoko katika neno.
And I've just laid the foundation. So this coming week, we are going deeper.
Na tayari nimeweka msingi. Juma hili tunaloingia, tunaingia katika vilindi sasa.
But today, I want to talk about the covenant of giving.
Lakini leo nataka nizungumze juu ya agano ya kutoa.
Subtopic
Mada ndogo
is tithing for a turnaround.
ni kulipa fungu la 10 kwa ajili ya mageuzi.
The covenant of giving.
Agano la utoaji,
Subtopic,
mada ndogo ikiwa
tithing for a turnaround.
kulipa fungu la 10 kwa ajili ya mageuzi.
Let's begin from the book of Isaiah 51, verses 1 to 2, people of God.
Tunasoma kitabu cha Isaya 51 aya ya kwanza na ya pili.
So today I want you to be very keen and listen, and God is going to take us on a powerful journey.
Leo nataka umakinike sana, usikize, kwa sababu Mungu atatupeleka kwa safari ya nguvu sana.
Bible says, listen to me,
Biblia inasema, nisikizeni
you who follow after righteousness,
nyinyi mnayoifuatia haki,
you who seek the Lord.
nyinyi mnaomtafuta Bwana,
Look to the rock from which you are hewn
uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa,
And to the hole of the pit from which you are dug.
Na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Verses 2, look to Abraham your father
Mstari wa pili. Mwangalieni Ibrahimu baba yenu
and to Sarah who bore you.
na Sara aliyewazaa,
For I called him alone
kwa maana alipokuwa mmoja tu naliwaita,
and blessed him
nikambariki,
and increased him.
nikamfanya kuwa wengi.
Listen to me, verses 1 again.
Nisikilizeni, mstari wa kwanza tena.
Listen to me,
Nisikilizeni
you who follow after righteousness,
nyinyi mnaoifuata haki,
you who seek the Lord.
nyinyi mnaomtafuta Bwana.
Look to the rock.
Mtazameni mwamba.
So God is telling all of us that let's take off our eyes from other things.
Mungu anatuambia tuondoe macho yetu kwa mambo mengine.
Let's look unto the Lord.
Tumtazamie Bwana.
Let's look unto the rock.
Tumtazame mwamba.
So this rock is being defined in verses 2.
Mwamba huu unafafanuliwa katika mstari wa pili.
So God calls this rock.
Mungu anamuita mwamba huu.
God calls Abraham and Sarah a rock.
Mungu anamuita Ibrahimu na Sara kama mwamba.
No, don't go to verses 2. I'm just in verses 1.
Bado tuko katika mstari wa kwanza.
So God calls this rock and he brings this rock in a form of a human being.
Mungu analiita na kulileta mwamba huu katika mfano wa mwanadamu.
In other words, God has already packaged this rock in a form of a human being.
Kwa maneno mengine, Mungu tayari amefanya mwamba huu kuwa mwanadamu.
So God is telling us, take off your eyes.
Kwa hivyo Mungu anatuambia ondoeni macho yenu
Look unto the rock.
na mumtazame mwamba.
And before he gets to verses 2, now you begin asking yourself, who is this rock?
Na kabla ingie katika aya ya pili unaanza kujiuliza mwamba huyu ni nani?
So I want you to behave like as if verses 2 is not there first.
Nataka uangalie kana kwamba ile aya ya pili haipo.
God is coming to you, coming to your bedroom, coming to your living room, coming to your place of work,
Mungu anakukujia, anakuja katika chumba chako cha kulala, anakuja katika sebuleni mwako, anakuja mahala pako pa kazi,
coming to where you are doing your career,
anakuja mahali ambapo unafanya kazi zako, anakuja pale ambapo unakimbizana na ukuu,
coming to where you are pursuing greatness. And he begins to tell you, listen to me.
na anaanza kukwambia nisikilize.
God is saying, listen to me.
Mungu anasema nisikilize.
The word listen to me is not just a polite word.
Neno nisikilize sio neno tu la upole.
It is like you are busy doing your own things.
Ni kama wewe uko na shughuli mingi sana unafanya mambo yako.
It is like you are trying to make yourself to become great.
Unajaribu kujifanya kuwa mkuu.
It is like you want to make yourself prosperous and successful in life.
Ni kama unataka kujifanikisha na kuwa na ufanisi maishani, katika njia zako mwenyewe, katika haki zako mwenyewe.
In your own way, in your own right. But then God comes and tells you, listen to me.
Lakini Mungu anakuja na kukwambia, hebu nisikize.
You have done this for 2 years, for many, many years, for too long.
Umefanya hii kwa miaka mingi sana.
You have never gotten anywhere in life.
Umefanya kwa muda mrefu. Haujafikia popote maishani.
Now I want to show you the right way to succeed.
Sasa nataka nikuonyeshe njia nzuri ya kufanikiwa.
I want to show you the right way to prosper.
Nataka nikuonyeshe njia nzuri ya ufanisi.
I want to show you the right way to be at the top.
Nataka nikuonyeshe njia nzuri ya kukupeleka juu.
I feel like I'm preaching.
Ninahisi kana kwamba ninahubiri.
I want to show you the right way to be honored.
Nataka nikuonyeshe njia nzuri ya kuheshimika.
I want to show you the right way where you'll be remembered for many years.
Nataka nikuonyeshe mahali ambapo utakumbukwa miaka mingi.
Your generations will never be forgotten.
Kizazi chako hakitawahi sahaulika.
You will be remembered. Now, I want you to look unto the rock.
Utakumbukwa. Sasa nataka utazame mwamba.
And now you begin to take your attention from what you have been doing.
Na sasa unaanza kutoa umakini wako kwa kile ambacho umekuwa ukifanya.
And you are expecting to see this kind of a rock.
Na unatarajia kuona aina hii ya mwamba.
And God tells you, look to the rock from where you are hewn.
Na Mungu anakuambia utazame mwamba ule, mahali ambapo ulichimbuliwa.
And you are still wondering, where was I hewn?
Na bado unashangaa, mimi nilichimbuliwa kutoka wapi?
Where did I come from?
Nilitolewa wapi?
Where is it?
Ni wapi?
According to me, I know I am from a family called the Ruto's family.
Kulingana nami nimetoka familia inaitwa the Rutos family.
My father is called Isaac Chepkwony.
Baba yangu anaitwa Isaac Chepkwony.
But God is telling me, take off your eyes from that person.
Lakini Mungu ananiambia ondoa macho yako kutoka kwa yule mtu.
And I want you to see, I want you to see a certain rock.
Na nataka uone mwamba
I want you to see where you are hewn.
Nataka uone ni wapi ulitengenezwa kutoka.
And I'm still wondering.
Na bado ninashangaa.
I thought I came from this genealogy.
Nilidhani mimi nimetoka katika uzao huu.
I thought I came from this family.
Nilidhani nimetoka kwa familia hii.
God is telling you this afternoon.
Lakini Mungu anakuambia adhuhuri ya leo,
Yes, you came from that family.
ndiyo ulitoka kwa familia hiyo, lakini kiroho kuna mahali ulikotoka.
But spiritually, there is where you came from. And I want you to be connected to the root so that your struggle comes to an end.
Na ninataka uunganike na shina hilo ili kung'ang'ana kwako kuishe,
So that your shame comes to an end.
ili dhihaka unayoipata iishe.
God is telling us, I want to close a certain chapter.
Mungu anatuambia nataka nifunge kurasa fulani, nataka nifunge ukurasa wa kung'ang'ana maishani, na ninataka uweke macho yako uangalie mwamba, uangalie mwamba mahali ambapo ulichimbuliwa.
The chapter of struggling in life. And I want you to put your eyes, look to the rock. Look to the rock where you are hewn. Penye ulichimbuliwa, penye ulichongwa ukatoka kwayo.
Ndio.
Kumbe kuna penye nilichongwa nikatoka.
Ndio.
Kumbe sio kwetu penye watu wanang'ang'ana.
Ndio.
Kumbe sio kabila yetu ambayo watu wanalia. Kuna mwamba nimechimbuliwa kwayo. Kwa hivyo hiyo mwamba nataka nione kutoka leo. Alafu Mungu anasonga mbele anasema, and to the hole of the pit from which you were dug.
Na kutokana na shimo mahali ulipochimbuliwa.
Still wondering.
Bado unashangaa.
Still wondering like me.
Bado unashangaa kama mimi.
And then God takes us on a journey.
Na kisha Mungu anatupeleka kwa safari.
He takes us on a journey.
Anatupeleka kwa safari.
And he begins to show and paint a picture.
Na anaanza sasa kutoa taswira.
He begins to paint a picture of the rock and the whole of the pit from which we were dug out of it.
Anaanza kutengeneza picha ya mwamba ule. Na tundu la shimo ambalo tulitolewa ndani.
And he says, verses 2 now, we are on a journey.
Na anasema aya ya pili sasa, tuko kwa safari.
And then he says, now look, the rock I was talking about is called Abraham, not your father.
Anasema sasa ona, mwamba niliokuwa nauzungumzia inaitwa Ibrahimu, sio baba yako. Haleluya.
Watu wachache wamekamata ufunuo. Tutakwenda tu mpaka sisi wote tukamate tuwe kwenye page moja. Kumbe sio penye ninatoka.
Ndio. Hapana.
Kumbe ni kuna jamaa ambaye Mungu alimtoa kwenye Uri ya Wakalidayo. Na alipomtoa akamuita na akaobey. Alipoobey, Mungu akasema huyu ndio nitatumia ili familia zote za dunia itabarikiwa kupitia yeye. Hai. Alafu anasema now look to Abraham,
Sasa mtazame Ibrahimu baba yenu na Sarai aliyewazaa,
your father, and to Sarah who bore you, for I called him alone from the Ur of the Chaldeans, from the land of Mesopotamia.
kwa kuwa nilimuita akiwa peke yake kutoka Uri ya Wakalidayo, kutoka nchi ile ya Mesopotamia nilimuita, akatii.
I called him. He obeyed. And now the book of Genesis chapter 12 is beginning, is written.
Na sasa kitabu cha Mwanzo 12 inaandikwa.
The Bible says in the book of Genesis chapter 12, let's move media very quickly.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 12.
Let's move together. Let's move. Let's be on a journey.
Tusonge, tusonge.
Now the Lord, I had said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you.
Sasa neno nililomwambia Bwana alimwambia Ibrahimu, toka nchini mwako, wachana na familia yako, na kutoka kwa nyumba ya baba yako, na uende kwa nchi nitakayokuonyesha.
Verses 2.
Aya ya pili,
And I will make you a great nation.
nami nitakufanya taifa kubwa.
I am a great nation.
Mimi ni taifa kubwa.
I am a great nation.
Mimi ni taifa kubwa.
I will make you a great nation. I will bless you, make your name great, and you shall be a blessing.
Nitakufanya taifa kubwa. Nitakubariki na nifanye jina lako kuwa kuu, nawe utakuwa baraka.
Verses 3.
Aya ya 3,
I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you.
nitawabariki wanaokubariki na nitamlaani anayekulaani.
And in you,
Na ndani mwako, ndani mwako familia zote za ardhi zitabarikiwa.
all the families of the earth shall be blessed. All the families of the earth shall be blessed.
Mafamilia yote ya ulimwengu itabarikiwa.
I will not be blessed because of where I come from.
Sitabarikiwa kwa sababu ya mahali ninakotoka.
I'll be blessed because I'm connected to Abraham.
Nitabarikiwa kwa sababu ninaunganika na Ibrahimu.
The book of Galatians, let's move on a journey.
Kitabu cha Wagalatia, twende safari sasa.
The book of Galatians chapter 3, verses 13.
Wagalatia 3, tunasoma aya 13.
Hiya, We are on a journey, very good journey.
Hallelujah. Tuko katika safari, safari nzuri sana.
Christ has redeemed us from the curse of the law, having Become a curse for us.
Kristo ametukomboa kutokana na laana ya Sheria kwa kufanyika laana kwa niaba yetu, kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa yeyote aning'iniaye mtini.
For it is written, curse is everyone who hangs on a tree. Verses 14.
Aya ya 14.
That the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
Ili baraka za Ibrahimu ziweze kuwajia mataifa ndani ya Kristo Yesu, ili tuweze kupokea ahadi ya Roho kupitia imani.
Verses 29.
Aya ya 29.
Verses 29 of the same chapter.
29 kitabu kile kile.
Verses 29. And if ye are Christ, if ye are Christ, I am born again.
29. Na ikiwa wewe ni wa Kristo, ndani
I am a child of God.
yake nimezaliwa upya. Mimi ni mtoto wa Mungu.
So you are.
Kwa hivyo wewe umezaliwa upya.
You are born again. You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
And because you are in Christ, then you are Abraham's seed.
Na kwa sababu uko ndani ya Kristo, basi wewe ni mbegu ya Ibrahimu.
You are Abraham's seed.
Wewe ni mbegu ya Ibrahimu.
Through your Abraham, all the families of the earth shall be blessed.
Kupitia Ibrahimu, familia zako zote zitabarikiwa.
Through your Abraham, all the families of the earth shall be blessed.
Kupitia Ibrahimu, familia zote za ulimwengu zitabarikiwa. Ndio.
And heirs.
Na wawe warithi.
And heirs according to the promise.
Na ni warithi kulingana na ahadi.
My father did not give me any land.
Baba yangu hakunipa ardhi yoyote.
I didn't receive any inheritance from him.
Sikupokea urithi wowote kutoka kwake.
But let me tell you, I am very rich.
Lakini wacha nikwambie, mimi ni tajiri sana.
I am blessed.
Mimi nimebarikiwa.
Not because of where I came from.
Sio kwa sababu ya mahali nilikotoka.
It is because I have a revelation.
Ni kwa sababu mimi nina ufunuo.
I am connected to Abraham, a rock where I was hewn, a pit or a hole where I was dug out of.
Mimi nimeunganika na Ibrahimu, mwamba, mahali ambapo nilichimbuliwa, tundu la shimo, mahali nilipoondolewa, mahali nilitolewa.
Look unto Abraham, your father, whom I called him alone.
Hebu muangalie Ibrahimu baba yenu, ambaye nilimuita. Nilimuita akiwa peke yake.
I called him alone.
Nilimuita akiwa peke yake.
Let's go again to the book of Isaiah 51.
Hebu twende tena katika kitabu cha Isaya 51.
I called him alone.
Nilimuita akiwa peke yake.
I called him alone.
Nilimuita akiwa peke yake.
51 of Isaiah verses 2 people.
Isaya 51 tunasoma aya ya pili.
I called him alone.
Nilimuita peke yake.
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 When he was alone, and he obeyed, and I blessed him, and I increased him.
Alipokuwa peke yake, na akatii, na nikambariki, na nikamzidisha.
Ooh. Ooh, let's go on a journey.
Hebu tuendelee na safari.
Genesis 14. Where did the blessings of Abraham now came from?
Mwanzo 13. Baraka za Ibrahimu zilitoka wapi?
14 of Genesis.
Mwanzo 14, samahani.
Verses 18 to 23.
Tunasoma aya 18.
Let's move on a journey now.
Tutembee kwa safari hii sasa.
Then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai.
He was the priest of God most. He was the priest. He was the priest of God Most High.
Alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Let's continue up to verses 23. And blessed him and said,
Naenda hadi aya ya 23. Akambariki akasema,
Blessed be Abraham
Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana,
of God Most High, possessor of heaven and the earth.
muumba mbingu na nchi.
Verses 20.
20.
And blessed be God Most High.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana.
The person who is talking is Melchizedek. Blessed is God Most High.
Anayezungumza hapa ni Melkizedeki. Ahimidiwe Mungu aliye juu.
So he begins to say, Abraham is blessed.
Anaanza kwa kusema Ibrahimu amebarikiwa.
He's blessed.
Amebarikiwa.
The servant of God, the possessor of the heavens and the earth,
Mtumishi wa Mungu, Mungu mmiliki wa mbingu na nchi, ambaye amewatia adui zako mikononi mwako,
who has delivered your enemies into your hand. And he gave him a tithe of all.
na akampa fungu la 10 la vyote.
He gave him a tithe of all.
Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Now the king of Sodom said to Abraham,
Sasa mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu,
give me the persons and take the goods for yourself.
nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe.
That's another story for another day.
Hiyo ni hadithi ya siku nyingine.
I will hang it there. Because Abraham had gone for war
Nitaiachilia pale. Kwa sababu Abrahamu alikuwa ameenda vita
and he had brought in a lot of spoil.
na alikuwa amerudi na vitu vingi sana.
He had an army of 318.
Alikuwa na jeshi la watu 318.
And then the king of Sodom said, this is, wow, a powerful army.
Kisha mfalme wa Sodoma anasema hili ni jeshi la nguvu sana.
318 people.
Watu 318 Wamepigana na maadui na wamerudi na mateka.
They have fought the enemies. brought in the spoils, and he tells Abraham, now give me this army.
Na anasema sasa nipatie jeshi hili, nipe hawa watu,
Give me these persons. And take the goods for yourself.
na wewe chukua mali uende nazo.
Take the spoils.
Wewe chukua kila kitu mlichopata.
It was a strategy that this king wanted to render Abraham powerless.
Ilikuwa ni mpango. Alitaka amshushe Ibrahimu kutokana na nguvu alizonazo.
Let's go to verse 22.
Hebu tuende aya 22.
But Abraham said to the king of Sodom, I have raised my hand to the Lord,
Lakini Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, mimi nimeinua mikono yangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi.
God Most High, the possessor of heaven and the earth. Let's continue verses 23.
Tuende 23.
That I will take nothing from a thread to a sandal straps.
Ya kuwa sitatwaa hata uzi wala gidamu ya kiatu,
That I will not take anything that is yours.
wala sitachukua chochote kilicho chako, usije ukasema mimi nimemtajirisha Abrahamu.
Lest you say, I have made Abraham rich. Why? Abraham knew that God has already blessed me.
Kwa Abrahamu alijua ya kwamba Mungu tayari amenibariki,
He has empowered me to succeed.
amenitia nguvu kufanikiwa, aliniita nikiwa peke yangu.
He called me alone. But then there is a process of succeeding.
Lakini kuna hatua za kufanikiwa.
Abraham began to become a tither.
Abrahamu akaanza kuwa mlipa fungu.
He began to pay tithe.
Alianza kulipa fungu la 10.
He understood that if I pay my tithe to God, my story will change.
Alielewa kwamba lazima nikilipa fungu kwa Mungu hadithi yangu itabadilika.
Chapter 13 of the same book.
Aya, sura ya 13.
Chapter 13 of the same book.
Sura ya 13 kitabu cha Mwanzo.
Of the same book of the book of Genesis, chapter 13.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 13.
The Bible says, let's go.
Biblia inasema,
Then Abraham went up from Egypt.
kisha Abrahamu akatoka Misri, yeye pamoja na mkewe na yote aliyokuwa nayo, na Lutu pamoja naye, akaenda kusini.
He and his wife and all that he had, and Lot with him to the south. Verses 2.
Aya ya pili.
Abraham was very rich in livestock and in silver.
Abrahamu alikuwa tajiri sana katika mifugo, katika fedha.
Where did the secret of Abraham began from?
Siri ya Abrahamu ilianza wapi?
It began from being a dangerous tither.
Ilianza kwa kukua mlipa fungu la 10 hatari.
And when he began that journey, now allow me to submit it to us.
Na alipoanza safari ile, hebu wacha niwaleteni,
And I want you to become good scholars and students of the Bible.
na nataka muwe wasomi na wanafunzi wazuri.
This was a time that there was no law.
Hii ilikuwa ni wakati hakukuwa na sheria.
Tithing is a principle that was there before the law.
Kulipa fungu la 10 ni kanuni iliyokuwepo kabla ya sheria.
Tithing is a principle that is there, or it was there during the law,
Kulipa fungu la 10 ni kanuni ilikuwepo wakati wa sheria
and it was there and it is still there after the law.
na bado ipo hata baada ya sheria.
I will take you on a very good journey.
Nitakupeleka kwa safari nzuri, usijali.
Don't worry. This was 400 years before the law.
Hii ilikuwa ni miaka 400 kabla ya Torati.
And Abraham discovered the secret of tithing.
Ibrahimu aligundua siri ya kulipa fungu la 10.
When he discovered that secret, there was something in the heart of God.
Alipotambua siri hiyo, kulikuwa na kitu moyoni mwa Mungu.
And God said, this man is different.
Na Mungu akasema, huyu mtu ni tofauti.
This man is different.
Huyu mtu ni tofauti.
And then he begins to write the book of Genesis chapter 18.
Na kisha anaanza kuandika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na kupeleka kwa safari.
I am taking you on a journey. Let's move on a journey.
Tutembee kwa safari hii.
Genesis 18.
Kitabu cha Mwanzo 18.
The Bible says, verses 17 and 19.
Biblia inasema, tunaenda aya 17 hadi 19.
Then the Lord appeared, okay, and the Lord said, shall I hide from Abraham what I am doing?
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Verses 18.
18.
Since Abraham shall surely become a great and a mighty nation,
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu na hodari,
and all the nations of the earth shall be blessed in him.
na kwa yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Verses 19.
19.
The Bible says, for I have known him.
Kwa maana
I have known this man.
nimemjua mtu huyu.
This man is a tither.
Mtu huyu ni mlipa fungu la 10.
I have known him.
Nimemjua.
I have known him in order that he may command his children and his household after him.
Nimemjua. Ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake.
This man is going to teach his children.
Huyu mtu atawafundisha watoto wake.
He's going to teach them that there is a God in heaven
Atawafundisha kwamba kuna Mungu
that That if you pay your tithe to him, there is a way God is going to do miracles in your life.
Na ukimlipa fungu lako la kumi, kuna vile Mungu atafanya miujiza katika maisha yako.
Just wait a minute, I will wrap up my message.
Wewe ngoja tu kidogo, nitafunga ujumbe wangu pamoja.
Let's continue on a journey.
Tuendelee kwa safari.
So God is making a confession, making a declaration.
Kwa hivyo Mungu anakiri hapa, anatangaza na anasema ninamjua, ninamjua mtu huyu,
And he's saying, I know him. I know this man. In order that he may command his children and his household after him, that they may keep the way of the Lord.
ni ya kwamba atawaamuru watoto wake na nyumba yake ili wazishike njia za Bwana.
Tithing is the way of the Lord.
Kulipa fungu la kumi ni njia ya Bwana.
Tithing is the way of the Lord.
Kulipa fungu la kumi ni njia yake Bwana.
It is not a church strategy or a doctrine.
Hiyo siyo ujanja au mafundisho tu ya kanisa.
It is not a religious program.
Hiyo siyo hali tu ya kidini.
It is the way of the Lord.
Ni njia yake Bwana mwenyewe.
It is the way of the Lord.
Ni njia ya Bwana.
So God is saying, I know him.
Kwa hivyo Mungu anasema nimemjua.
He will teach his children that they may keep the way of the Lord to do righteousness and justice.
Yeye atawafundisha watoto wake ili wazishike njia za Bwana, wafanye haki.
Just some few minutes ago, Pastor Nicodemus read some scriptures for us.
Dakika chache iliyopita mchungaji Nicodemus alitusomea andiko fulani,
And I think several of us, our eyes began to open.
na ninadhani wengi wetu macho yalianza kufunguka ya kwamba kupitia utoaji wako
That through your giving, God begins to put something called righteousness in you.
Mungu anaanza kuweka kitu kinaitwa haki ndani yako.
He begins to put something called righteousness.
Anaanza kuweka haki ndani yako.
And he says, the way of the Lord is by tithing.
Na anasema njia ya Bwana ni kwa kulipa fungu la kumi,
That the Lord may bring unto Abraham what he has spoken to him.
ili Bwana aweze kumletea Ibrahimu yale ambayo amemnenea.
So that whatever God said to Abraham,
Ili chochote Mungu alimwambia Abrahamu ya kwamba utakuwa mkuu,
that you will become great, all the families of the earth shall be blessed because of you.
ya kwamba familia zote za ulimwengu zitabarikiwa kwa sababu yako, na watoto wako wote watabarikiwa ikiwa utawafundisha njia hiyo na waifuate.
And all your children shall be blessed. If you teach them that way and they follow it, I will trace the marks of your children, Abraham.
Mimi nitafuata nyayo za watoto wako Ibrahimu, na kila mtu ataweza kuzifuata nyayo za watoto wako na waseme hakika, kwa sababu wamefuata njia zake Bwana watafanikiwa.
And everybody will trace the marks of your children. And they will say, surely, because they have followed the ways of the Lord, they will prosper. And so Abraham got Isaac.
Na kwa hivyo Ibrahimu akampata Isaka.
Abraham begat Isaac. He taught him tithing.
Ibrahimu akamzaa Isaka, akamfundisha kulipa fungu la kumi, na Isaka akaanza kutenda hivyo.
And Isaac began to exercise it. And the Bible says in the book of Genesis 26, I am on a journey.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 26, niko kwa safari.
The Bible says there was famine in the land.
Biblia inasema kulikuwa na njaa katika nchi, na Isaka alitaka kuteremka Misri, alitaka kwenda mahali fulani.
And Isaac wanted to move down to Egypt. He wanted to go to some places. God told him, stay in this land.
Mungu akamwambia hapana, baki hapa, nitakufanikisha hapa katika nchi hii, kwa sababu unafuata njia za Bwana.
I will make you prosperous in this land because you are following the ways of the Lord. Somebody who is a tither operates under an open heaven.
Mtu ambaye analipa fungu la kumi anatenda kazi chini ya mbingu iliyo wazi, hatakosa, hatawahi ng'ang'ana.
They will never lack. They will never struggle. And the Bible says, and Isaac sowed in that land, and he harvested 100-fold.
Na Biblia inasema Isaka akapanda katika nchi hiyo na akavuna mara 100, na akaendelea kufanikiwa, akanawiri sana hadi Wafilisti wakamwonea wivu, kwa sababu alikuwa ni mlipa fungu hatari.
And he continued to prosper. He became very prosperous until the Philistines envied him, because he was a dangerous tither. He followed the ways of the Lord that his father taught him.
Alifuata njia za Bwana ambayo baba yake alimfundisha.
Jacob comes, the son of Isaac comes.
Yakobo anakuja, mwana wa Isaka anakuja.
The Bible says, the book of Genesis 28, Jacob, when he was running away, he didn't have anything at that time.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 28, Yakobo alipokuwa anatoroka hakuwa na chochote wakati ule, alikuwa tu na vitu viwili.
He had only two things. He had the anointing oil and a rod in his hand.
Alikuwa na mafuta ya upako na alikuwa na fimbo mkononi.
And the Bible says the heavens were open and there was a ladder touching the earth and the heavens, and the angels were ascending and descending.
Na Biblia inasema mbingu zilikuwa wazi na kulikuwa na ngazi iliyokuwa inagusa ardhi na mbingu, na malaika walikuwa wanapanda na kushuka.
To cut a long story short, God began to speak to Jacob, and he said, I am the God of Abraham, the God of Isaac.
Kufupisha hadithi hiyo, Mungu akaanza kunenea Yakobo, akaanza kumwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka.
In other words, these two people, they have followed my ways, and I have made them to prosper.
Kwa maneno mengine, hawa watu wawili wamefuata njia zangu na nimewafanya wafanikiwe na nimewasababisha kufanikiwa.
I have made them to prosper. They are successful. If you follow the right way, the right way of your grandfather, Abraham, and your father Isaac, you will succeed.
Wamefanikiwa. Ukifuata njia inayostahili, njia ya babu yako, babu yako Ibrahimu na baba yako Isaka, utafanikiwa.
And then Jacob said, he made a covenant in that book of Genesis 28.
Na kisha Yakobo anasema, akafanya agano katika kitabu hicho cha Mwanzo, Mwanzo 28, Ukiendelea, Biblia inasema Yakobo akasema,
If you continue, The Bible says, and Jacob said, if you bring me back to this land
ukinirejesha katika nchi hii
and make me successful, because he didn't have anything, he made a vow.
na unifanikishe, kwa sababu hakuwa na chochote, akatoa nadhiri,
And he said, I will give you a tenth of everything that comes into my hand.
akasema nitakupa sehemu ya 10 ya kila kitu nitakachokipata.
Where did he learn that from? He learned it from his father Isaac, learned it from his grandfather Abraham.
Alijifunza kutoka wapi? Alijifunza kutoka kwa babake Isaka, alijifunza kutoka kwa babu yake Ibrahimu.
And so he tells God, because I don't have it now, please, if you bless me, I will give you a tenth of everything that comes into my hand.
Na kwa hivyo anamwambia Mungu, kwa kuwa sina sasa, tafadhali utakaponibariki mimi nitakupa sehemu ya 10 ya kila kitu nitakachopata.
Now, the Bible doesn't record everything because of time, because of the volume of the book.
Biblia hainakili kila kitu kwa sababu ya wakati, kwa sababu ya sehemu ya kitabu.
Then the Bible says now, Jacob begins to give a testimony in the book of Genesis 32, verses 10.
Na kisha Biblia inasema Yakobo anaanza kutoa ushuhuda katika kitabu cha Mwanzo 32 aya ya 10.
We are on a journey.
Tuko kwa safari
And then I will begin to wrap up my message.
na nitaanza sasa kumaliza ujumbe.
Genesis 32, verses 10.
Mwanzo 32:10, Biblia inasema
The Bible says, I am not worthy of the least of all the mercies and of all the truth which you have shown your servant.
mimi sistahili rehema na ukweli ambao umeonyesha mtumishi wako,
For I crossed over this Jordan River with my staff in my hand.
kwa kuwa nilivuka mto huu Yordani na fimbo tu mkononi, na sasa
And now I have become two companies.
nimefanyika makundi mawili.
Give me in another version.
Nipatie kwa tafsiri nyingine, nimekuwa makundi mawili.
I have become two companies. In other words, Jacob is giving a testimony.
Kwa maneno mengine, Yakobo anatoa ushuhuda na anasema
And he's saying that I crossed this river when I didn't have anything.
ya kwamba nilivuka mto huu wakati sikuwa na chochote.
Verses 10, please. Don't confuse us. Verses 10.
Tuko katika aya ya 10 Mwanzo 32.
Verses 10. I am unworthy of all the kindness and faithfulness you have shown your servant.
Mimi sistahili hata kidogo hizi rehema zote uliomfanyia mtumishi wako,
I had only my staff when I crossed this Jordan River.
maana nilipovuka mto huu wa Yordani nilikuwa tu na fimbo yangu,
But now I have become two camps.
lakini sasa nimekuwa kambi mbili.
I have become two camps.
Nimekuwa kambi mbili.
Jacob became so rich.
Yakobo alikuwa tajiri sana.
He became so rich.
Alikuwa tajiri sana.
He became so prosperous until he had to split his wealth into two.
Alikuwa na mali hadi ilibidi sasa agawe mali katika sehemu mbili.
One part of his wealth was to appease his brother Esau.
Sehemu moja ya mali yake ilikuwa ni ya kumpendeza nduguye Esau, lakini sehemu nyingine ilikuwa yake.
One part of his wealth belonged to him. And so he put some servants to go ahead with several flocks, animals, wealth and riches, because he prospered in the house of Laban.
Na kwa hivyo anaweka watumishi wengine watangulie na mifugo mingi, wanyama, mali na utajiri, kwa sababu alikuwa amefanikiwa katika nyumba ya Labani.
And now he's coming back with the two companies.
Na sasa anarudi, anarejea na makundi mawili, na anataka kumfurahisha ndugu yake, anatoa ushuhuda.
And he wants to appease his brother. He's giving a testimony. Na anasema, nilikuwa bure. Nilikuwa bure. Lakini nilipofuata njia za Bwana ya kuwa tither kama vile babu na baba yangu, leo hii niko na jeshi mbili. Niko na utajiri. Mpaka hiyo utajiri amegawa mara mbili. Yaani ingine ni ya kufanya ndugu yake awe na amani na yeye, na ingine ni yake.
Hallelujah.
Watu wa maagano. Ndio ninasema tithing.
Kulipa fungu.
Ndio ninasema giving is a covenant.
Utoaji ni agano.
Subtopic ni kwamba tithing for a turnaround.
Mada ndogo ni kulipa fungu kwa ajili ya mageuzi.
When you become a dangerous tither,
Wakati unafanyika mlipa fungu hatari,
kuna vitu inafanyika. Tithing inafanya nini? Tithing inafanya nini? Wacha tuanzie hapo ndio tusonge mbele. What happens to the first depends on what happens to the rest.
Kinachotendeka mwanzoni huashiria kitakachotendeka mwishoni.
Let me repeat myself.
Wacha nirudie.
What happens to the first?
Kinachotendeka mwanzo,
What happens to the first determines what happens to the rest.
kinachotendekea kilicho cha kwanza huashiria kitakachotendekea cha mwisho.
So what is the first?
Kwa hivyo cha kwanza ni kipi?
The first is your tithe.
Cha kwanza ni fungu lako la 10.
Your first is your tithe.
Ya kwanza ni fungu lako la 10.
When God begins to bless you,
Wakati Mungu anaanza kukubariki,
before you take your calculator,
kabla hujachukua kitu chako cha kupiga hesabu,
before you do a breakdown of your budget,
kabla uanze kupangia pesa zako,
you set aside your tithe.
kwanza unatoa na kuweka kando fungu la 10.
What is tithe? What is tithe?
Fungu la 10 ni nini?
Tithe is 10% out of 100% of what you have.
Fungu la 10 ni 10% kati ya asilimia mia moja ulionayo.
The purpose and the reason why God put that in place is because he wants to test your heart.
Sababu Mungu aliweka swala hilo liwe ni kwamba anataka ajaribu moyo wako.
Follow me very closely. He wants to test your heart.
Nifuate kwa umakini. Alitaka kujaribu moyo wako.
Number two, he uses the tithe to circumcise the 90%.
Ya pili, anatumia fungu la 10 kutahiri ile 90%.
Let me use a normal language and a layman's language for understanding.
Wacha nitumie lugha ya kawaida ili tuweze kuelewa.
Tithing is a process, is a device that God uses to sanctify the 90.
Kulipa fungu la 10 ni hatua, ni hali ambayo hutumika na Mungu kutakasa ile 90 iliyobaki.
So when you give God tithe,
Kwa hivyo unapompa Mungu hiyo 10%
then God swings in and he begins to sanctify the 90.
basi Mungu anaingia ndani na anaanza kutakasa ile 90.
He begins to bless the 90.
Anaanza kubariki ile 90.
When you do your budget, it means you have put God first.
Wakati unafanya bajeti yako, inamaanisha umemweka Mungu kwanza.
So God is first in your life.
Kwa hivyo Mungu ndiye wa kwanza katika maisha yako.
When you give God the remains of what you have already used,
Unapompa Mungu masalio ya yale ambayo tayari umetumia, basi inamaanisha Mungu si wa kwanza maishani mwako.
then God is not first in your life. God is number one.
Mungu ni nambari ya kwanza.
Love the Lord with all of your whole being, with all of your might, with all of your strength, with all of your intellect.
Mpende Mungu na wewe jinsi ulivyo, na uweza wako, na nguvu zako, na jinsi unavyowaza.
Tithing is loving the Lord.
Kulipa fungu la 10 ni kumpenda Mungu.
Tithing is worshiping the Lord.
Kulipa fungu ni kumwabudu Mungu.
You are telling God, out of all you have given to me, I give it back to you.
Unamwambia Mungu, zaidi ya yote ulionipa ninakurudishia.
You are saying like David in the book of 2 Samuel 29.
Unasema kama Daudi katika Samueli wa pili 29.
2 Samuel, 2 Chronicles 29.
Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 29.
You are saying like David that out of what you have given unto us, we are giving it back to you.
Unasema kama Daudi ya kwamba kati ya yote uliyotupa tunakurejeshea.
So tithing means when God has blessed you, you take a tithe and you acknowledge God and you tell God, you are the giver of life.
Kwa hivyo kulipa fungu inamaanisha wakati Mungu amekubariki unachukua sehemu ya 10 na unamtambua Mungu na unamwambia Mungu, wewe ndiwe mpeanaji wa uhai, wewe ndiwe mpeanaji wa vitu vyote, sio mimi ambaye nimejitajirisha.
You are the giver of everything. It is not me that I made myself rich. And out of what I've given you, now sanctify the remainder.
Na kati ya yote ambayo umenipa, sasa takasa zilizobaki.
So what happens to the first determines what happens to the rest.
Kwa hivyo nini hufanyikia lile la kwanza? Inaashiria yaliyosalia yatakuwa vipi.
God sees the first thing
Mungu huona kilicho kwanza
as the root governing
kama mizizi
the rest.
inayoshikilia yaliyosalia.
God sees the first as the root that is going to govern the rest.
Mungu huona kilicho cha kwanza kama mizizi ambayo inaenda kutawala yaliyobaki,
And he's going to tell you that out of the 90, you will never lack.
na anaenda kukuambia kwamba kati ya ile 90 hautakosa, hautapungukiwa, kwa sababu umenitambua.
You will never fail. Because you have acknowledged me, I will show you the way of success, the way of prosperity.
Nitakuonyesha njia ya ufanisi, njia ya kufanikiwa, kwa sababu umenipa 10%, nami nitatakasa zile 90, nitatakasa zile 60.
Because you have given me a tithe, I will sanctify the 90. I will sanctify the 90. Hallelujah.
Haleluya.
He commanded it.
Aliamuru.
God gave a command.
Mungu alitoa amri.
Tithing is an act of worship.
Kulipa fungu la 10 ni hali ya kuabudu.
Tithing is an act of worship.
Kulipa fungu ni hali ya kuabudu.
Tithing is holy.
Ni takatifu.
According to Leviticus 27 verses 30 to 32.
Kulingana na Mambo ya Walawi 27:30 hadi 32.
Let's go to Leviticus 27 verses 30 to 32.
Twende kwa Mambo ya Walawi 27. Tunasoma kuanzia aya ya 30 hadi 32.
A tithe of everything from the land, whether grain from the soil or fruit from the trees, belong to me.
Fungu la 10 la kila kitu cha ardhi, iwe ni nafaka kutoka chini ama matunda ya mitini, yote ni yangu.
So God owns the tithe.
Kwa hivyo Mungu anamiliki fungu la 10.
The tithe doesn't belong to you.
Fungu la 10 si yako, ni ya Mungu.
It belongs to him. It belongs to him.
Ni ya Mungu.
So he says, tithe is mine.
Anasema fungu ni langu.
It is mine.
Ni langu.
It is mine.
Ni langu.
Give it back to me.
Nirejeshe.
Give it back to me.
Nirudishie.
Nipatie. Nipatie. Patie. Patie. So anasema ni yangu.
Ni yangu.
Baada ya kusema ni yangu, Let's continue.
Tuendelee.
Let's continue. No, that's verses 30, please. Verses 30.
Aya 30.
Verses 30. Just give us verses 30. Whether the grain of the soil or the fruit of the trees belong to the Lord. It is holy.
Iwe ni mbegu ama matunda ni ya Bwana na ni takatifu.
So number one, it is mine.
Ya kwanza ni yangu, ya pili ni takatifu.
And then number two, it is holy. Because it is holy, because it is holy, you have given it back to me.
Kwa sababu ni takatifu, kwa sababu ni takatifu, umenirudishia.
When you release it from your hands, when tithe 10% leaves your hand, and when God begins to receive, God says, it is no longer just ordinary.
Unapoiachilia kutoka kwa mikono yako, wakati 10% inatoka kwa mikono yako, na wakati Mungu anaanza kuipokea, Mungu anasema siyo ya kawaida tena, ni takatifu.
It is holy. So I'm using it because it is a device that has touched my hands.
Kwa hivyo ninaitumia kwa sababu ni chombo ambaye imeguza mkono wangu.
Because it has touched my hands, I will use it because it is holy.
Kwa sababu imeguza mkono wangu, nitaitumia kwa sababu ni takatifu, na nitatakasa ile 90.
I will sanctify the 90. I am using the 10 to sanctify the 90.
Ninatumia ile 10 kutakasa 90 iliyobaki.
The 90 is not holy because it is in your hands.
Ile 90 sio takatifu kwa sababu bado ipo mikononi mwako.
The 10 is holy because it is in the hand of God.
Ile 10% ni takatifu kwa sababu ipo mikononi mwa Mungu.
Let me come down to where you are so that you can understand me.
Hebu acha nije mahali ulipo ili uweze kunielewa.
When 10% leaves your hand, Professor, when it leaves your hand, gets into the hands of God, God calls it holy.
Wakati 10% inatoka mkononi mwako, profesa, wakati inatoka mkononi mwako inaingia kwa mikono ya Mungu, Mungu anaiita takatifu.
And what you still have is 90.
Na kile ambacho bado unacho ni 90, sio takatifu.
It is not holy. So God uses the 10 as an instrument to sanctify the 90.
Kwa hivyo Mungu anatumia ile 10 kama chombo cha kutakasa ile 90. Haleluya.
God uses the 10th to sanctify the 90.
Mungu anatumia ile 10% kutakasa ile 90.
So when 90 is sanctified, whatever thing you are doing, you will succeed.
Kwa hivyo wakati 90 imetakaswa, chochote unachofanya utafanikiwa, hautapungukiwa, kwa sababu imetakaswa.
You will never fail because it has been sanctified. God has used the 10% to sanctify the 90.
Mungu ametumia 10% kutakasa ile 90.
Ametumia, wacha nitumie lugha ambayo ni dangerous. Ametumia kama kisu ya kutairisha 90.
Amen.
Na akishatairisha 90, hiyo 90 sasa imetairiwa, na ukiwa nayo hauwezi kufail.
Come on.
Kwa sababu iko kwa mikono ya Mungu.
Yes.
Kwa sababu iko kwa mikono ya Mungu.
Amen.
It is something you do because you trust God. A tithe is something you do because you trust God.
Unalipa fungu kwa sababu unamwamini Mungu.
You honor God. You value God.
Unamheshimu Mungu.
You have put God number one.
Unamdhamini Mungu. Umempa Mungu kipaumbele.
Verses 31.
31.
Verses 31.
31.
Whoever will redeem any of their tithe
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake,
must add fifth of the value of it.
ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Ukichelewesha, Engineer Ngeno, ukichelewesha next Sunday ama next month, lazima out of what you are supposed to give, ucalculate a fifth out of it na uongeze ile 10% na ulete.
Amen.
Kwa sababu si haikukuwa yako, ni ya Mungu. So Mungu anakupiga fine. Anafanya nini?
Akupiga fine.
Anafanya nini? Kwa sababu si yako, ni yake.
Anakupiga fine. Come on. Yes.
Sema fungu la kumi ni ya Mungu.
Fungu la kumi ni ya Mungu.
Mwambie jirani yako fungu la kumi ni ya Mungu.
Fungu la kumi ni ya Mungu.
Lakini wengi wetu tumekula fungu la kumi. Na Mungu hataki ukule fungu la kumi.
Yes.
Ukikula fungu la kumi inakucorrupt. Kwa sababu ni kitu takatifu. Ukikula inakucorrupt. Na wakati inakucorrupt ndio unakuta watu wengi ni wagonjwa, watu wengi wanakufa mapema kwa sababu hakuna kitu inakuprotect.
Amen.
Mimi sijaleta Malachi 3:10. Sijaleta Malachi 3:10, ninaonyesha faida ya fungu la kumi.
Amen.
Sijasema you are cursed with a curse. Ugonjwa ni curse. Halafu kukufa mapema ni you are cursed with a curse. Sasa umelaaniwa na laana. Na Zekaria 5 inasema ya kwamba kuna laana inatembea dunia ambayo inatafuta mwizi.
Uh-oh.
Yeah. I'm telling you. Na ikimpata Zekaria, tafuta Zekaria 5 inasema there is a curse that is hovering upon the land. Na ile laana inatafuta wezi na wanyang'anyi.
Yes.
Na fungu la kumi ni hivi, profesa, weka chini ndio uendelee na notes. Fungu la kumi, Malachi anasema wakati ukikosa kupatia Mungu fungu la kumi, haujaiba.
Haujaiba. Unajua wizi, jifanye ni kama unaangalia huko wizi. Pole pole. Profesa, unajua Mungu, hapana usiangalie huko. Yaani unazungumziwa profesa, unajua siku hizi biashara yako inafanya kazi. Unafaulu siku hizi. Hiyo ni wizi yenye unatoa pole pole. Lakini tithing ni kunyang'anya.
Robbery. Unyang'anyi.
So Mungu anasema umeninyang'anya, yaani unanipiga ngeta. Na unasema usipotoa utakiona. Usipotoa utakiona. So Zechariah anasema, and he said to me, this is the curse that is going out over the whole land. For according to what I say on one side, every thief will be punished.
Hii ndio la
According to what I say on the other, everyone who swears falsely will be also punished.
everyone. Amen.
Kale kalaana kanatembea shosh. Natembea, natembea na inatafuta wizi. Yaani hakuna mtu anakulaani. Hakuna mtu anakulaani kwa sababu unapoibia Mungu, you are not protected. You are vulnerable. So tithing, number 2, let me move to the next point.
Tusonge kwa alama ya pili.
Tithing, nimesema tithing ni kuweka Mungu nambari ya kwanza.
Kulipa fungu la 10. Nimesema kulipa.
Tithing, wakati umeweka Mungu nambari ya kwanza, inakuwa holy. Na wakati inakuwa holy, Mungu anatumia kusanctify the 90. Bado ni point moja tu, lakini iko na some points ndani. Na hiyo tithing, Mungu unapopeana, una worship Mungu. Na unamvalue.
Unatoa ibada. Unamdhamini.
Unamvalue. Ndio unakuta Proverbs 3 verses 9 inasema hivi.
Unamdhamini. Methali 3:9.
Nataka nikae tu hapo, hakuna haraka kuharakisha.
Methali 3:9 nasema,
Nitamaliza hii ibada kabla saa 6:30. Nitamaliza kabla saa 6:30. Methali 3:9 inasema, honor the Lord with your wealth, with the first fruit of all your crops.
mheshimu Mungu na mali yako na malimbuko yote ya nafaka zako.
So hapa ni language imebadilishwa tu, lakini ni namna Mungu anajaribu kukuambia kwamba first fruit ni tithe.
Malimbuko ni fungu la 10.
Maana umeweka Mungu nambari ya kwanza. So language ya Biblia utaambiwa huku inaitwa tithe na pande hii unaitwa first fruits na pande hii inaitwa kitu kingine kwa sababu ni ya kwanza. Mary, ni ya kwanza.
Amen.
Ndio pia unakutanga Mungu anasema wazaliwa wa kwanza ni yangu, mnitengee. Na ndio mimi nafundishanga hii kanisa, nasema ya kwamba tengea Mungu wazaliwa wa kwanza kwa sababu ni yake.
Amen.
Ukikosa kufanya hivyo, Mungu anatumianga firstborn kwa sababu firstborn ndio wanarithi jina la baba. Kulingana na Biblia, firstborn. Robert, firstborn si Jerry. Kwa wewe mkeyo ni Jerry. Kwa sababu wewe ni mkeyo. Lakini kwa Mungu mwenye amefungua tumbo, awe msichana ama asiwe msichana, awe mvulana, kwa Mungu anasema ni yangu, si yako. So wakati unaweka ya kwanza, unatakaza huyo mtoto, kwa sababu ni kama umempatia Mungu, umeenda kumweka kwa madhabahu. Umeenda kumweka kwa madhabahu. Na unapeana kwa Mungu. Na unapopeana kwa Mungu, Mungu anamchunga. Sasa huyu kwa sababu umepatia Mungu, Mungu amemtakasa yeye, alafu anatakasa wale wengine. Hawatakuwa wakora. Nyinyi hamshiki mafundisho. Sijawahi kuhubiri hivi. Nilikaa mbele za Bwana usiku karibu yote. Niliamka kabla ya saa 6. So Mungu anatumia huyu kutakasa wale wengine kwa sababu mmemheshimu yeye na umemtenga, umepeana yeye kwa madhabahu. Wale wengine, huyu tayari ako kwa mikono ya Mungu, hawezi akapotea. Na huyu sasa kwa sababu ako kwa mikono ya Mungu, wale wengine wanatakaswa na huyu, na wale wengine watafaulu.
Amen.
Hawatakuwa wakora, hawatakuwa walevi, hawatakuwa makahaba, hawatakuwa watu waharibifu, kwa sababu umetumia wa kwanza kutakasa wale wengine. Fungu la 10 ni ya Mungu.
Hallelujah.
Anaita everything. Anaita everything. Rudi mzee. Alafu anasema verses 10. Anasema verses 10 ya the same book.
Aya 10 ya Methali 3.
Hiyo hiyo.
Mstari wa 10.
Then your barns.
Ndipo ghala zako.
Ukiniheshimu.
Kwa sababu umepatia yeye ni heshima. Ukiniheshimu, then your barns will be filled with overflow.
Ghala zako zitajazwa kwa wingi.
Abraham alipomheshimu akawa very rich. Genesis 24, akawa very rich in cattle, in silver and gold, na very rich na age.
Akatajirika hata katika miaka.
Unajua, nipatie 24. Hii injili nitahubiri namna gani? Unajua wakati umekaa mbele ya Bwana, unakaa usiku yote, vitu inakuja inakuja, unataka kudownload safari moja, unashindwa watashika hii ama watashika. Wewe ni kama mama ambaye unataka kuachilia vitu lakini hakuna mtu anashika haraka. And Abraham was now very old. Sasa neno la kwanza inaposema very old inamaanisha hizo zote zenye zitafuata itakuwa tu very, very, very old.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee sana.
And the Lord had blessed him in every way.
Na Bwana alimbariki kwa njia zote.
Verses 2.
Aya ya pili.
And he said to the senior servant in his household, the one in charge of all that he had,
Akamwambia mtumishi wake aliyekuwa anatawala vitu vyote vyake, Elieza.
Eliezer. Kwa sababu ako very old. Mimi nataka niwe very old.
Amezeeka sana.
Meja, kama utakuwa rafiki yangu na uamini chenye mimi nasema, amini tu. Hapana uliza akili yako na hapana kaa kama Mkisii, kaa kama kingdom man. Amini tu yangu, utakuwa very old. Utakuwa very old. Hatutakuja mazishi yako mapema. Hata hutaki. Hatutakuja mapema. Very old. Very old. He lived to be 175.
Aliishi miaka 175.
Mary. Hata kama watu wa kwenu wanakufa mapema, ukitembea na Mungu hauwezi kufa mapema.
Amen.
Ni watu tu ndio hawaaminingi. Ni ile tu hauamini. Believe it. Believe it.
Amini. Amini.
Believe it.
Amini.
Believe it.
Amini.
So number 2 now, point which is powerful.
Ya pili sasa. Alama ya pili ambayo ni ya nguvu pia.
Kwa tithing. Number 2, which is very powerful, ni kwamba tithing kulingana na Malachi 3:10
Ya pili ambayo ni ya nguvu sana. Kulipa fungu la 10 kwa kitabu cha Malaki 3:10.
na kuendelea, Mungu anasema I will rebuke the devourer.
Unapoteremka chini. Nitamkemea mlaji.
Na nimesema siwezi kukaa hiyo line ya curses, tumepita huko. Mimi nataka to graduate.
Amen.
Wacha kutishwa na laana. Umelaniwa na laana. Umelaniwa. Umelaniwa kabisa na laana. Mpaka unatetemeka unasema kweli hii laana imekuja. Nataka nikuonyeshe tu faida ya tithing. So faida nambari ya pili ni kwamba Mungu ana rebuke the devourer. So kwa maneno mengine, wakati ulipopeana tithe, ameon, akasema ni holy.
Anamkemea mlaji.
Sasa anatumia kama an instrument of power.
Kama chombo cha nguvu.
He uses it as an instrument of destruction.
Anaitumia kama chombo cha uharibifu.
Let me use a scientific word.
Acha nitumie neno la kisayansi.
He uses it as an instrument of mass destruction, destroying the kingdom of darkness and powers, principalities, dominion, untimely deaths, accident, name it, poverty, lack, rejection, manipulation. He uses it. Anashika na anasema unachezea mtumishi wangu.
Anaitumia kama chombo cha kuharibu ngome na kila kitu.
Na anatupia adui. Anapotumia adui, adui anakuwa destroyed.
Amen.
So anasema I will destroy the devourer.
Anaharibiwa kabisa. Anasema nitaharibu. Nitamharibu mlaji.
Asemi I will punish.
Sio kwamba atamwadhibu.
Kama mnaelewa language, kama ulifundishwa Kiingereza kidogo, unaelewa kwa Kiingereza kuna vitu ambavyo vinamaanisha vitu hatari. Anything destroyed is never repaired.
Chochote ambacho kimeharibika hakiwezi kurekebishwa.
Ndio unakuta some of the things ambayo Biblia inataja kwa King James, anointing, Biblia King James inatumia, it destroys the powers of darkness.
Upako inaharibu kabisa nguvu za giza.
Na sijasema tafsiri zingine ni wrong. Ni ile mwenye aliinterpret labda hakukuwa spiritual enough kuelewa revelation kwamba unatakana kutumia the language ya destroy. Kitu destroyed imekuwa destroyed.
Kuharibu. Kitu ambacho kimeharibiwa kabisa kimeharibika.
Imekuwa destroyed.
Imeharibika.
So version nyingine inasema breaks. Anything broken can be repaired.
Tafsiri nyingine inasema kuvunja.
Can be repaired.
Chochote kilichovunjika kinaweza rekebishwa.
Can be repaired.
Inaweza rekebishwa.
Guza jirani yako mwambie hapana Hapana, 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 hapana chat kwa church. Kuna mtu mimi naona ana chat na anacheka. Ako tu anacheka. Aandike notes, anacheka, ana chat. Na sitaki niangalie huko. Na tuache hiyo tabia kanisani. Tuache hiyo tabia kanisani. Because I'm watching you. Niko kwa elevated pulpit. I'm seeing everybody. Ukiona mtu ako na simu hivi na hako anacheka, aandike notes. Mnanielewa? Na mimi nataka kutoka next Sunday kila mtu a put off their phone. Yeah, isiwe hata kwa silent mode. Put it off completely. Because we are not here to play games.
Hatuko hapa kufanya mizaha.
We are in a serious business. It is a matter of life and death.
Tuko katika biashara ya maana. Ni hali ya kufa kupona.
And when we are talking about tithing, it is something that many people have lost for many years.
Tunapozungumza juu ya kulipa fungu ni kitu ambacho watu wengi hawaelewi tena.
So let me come back to my message.
Wacha nirudi kwa ujumbe wangu.
The Bible says, I will destroy the devourer.
Biblia inasema nitamharibu mlaji.
I will destroy the devourer.
Nitamharibu mlaji.
I will rebuke the devourer for your sake.
Nitamkemea mlaji kwa ajili yako.
And he shall not destroy the fruits of your ground.
Na wala hataharibu mimea ya ardhi yako.
That devourer.
Huyo mlaji.
I am using a device.
Ninatumia chombo.
I am using a device.
Ninatumia kifaa.
I am using a device in my hand because it is holy.
Ninatumia kifaa mkononi kwa sababu ni takatifu.
Any devourer, any devourer inakuja kudevour mwili.
Yeyote ambaye ni mlaji.
Wacha nitangaze hii mwaka huu.
Amen.
Mwaka huu hatutazika mtu.
Amen.
Hatutazika mtu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila kitu inakuja kudevour the body.
Yote kinakuja kuharibu mwili.
God is rebuking.
Mungu anaikemea.
God is destroying via the tithing.
Mungu anaiharibu kupitia fungu la kumi.
I want you to become a dangerous tither.
Ninataka ufanyike mlipa fungu hatari.
I want you to leave church games.
Nataka uache michezo kanisani.
Wachana na vitu ya kucheza kanisani. Uwe dangerous.
Kuwa hatari.
Mungu acha apigane vita vyako.
Amen.
Unamsaidia Mungu kwa maombi. Oh, Mungu nilinde. Oh, nilinde. Na anasema sasa nitakulinda aje? Kwa sababu tithing, Alice, inapatia Mungu a legal ground. Na anakuja kukudefend.
Amen.
Lydia, kuja hapa. Huyu ni mama. Najua wahubiri wengine wanachezanga wa mama kanisani, lakini mimi sichezanga wa mama kanisani. Simama hapa. Simama hapa mbele ya Alice. Simama hapa na unamdefend. Unamdefend. So unajua kudefend? Yeah, kaa hivi na yani kaa hivi. Na yani kuna mtu anataka kukugusa yeye na anakaa. Anamprotect, anasema huwezi kumgusa. Huwezi kumgusa. So tithing inampatia Mungu legal ground. Usipo tithe Mungu hayupo. Lakini ukitithe Mungu anakuja na anasema vita vyako ni yangu. Ni yangu.
Amen.
Niwachie. Hii kitu naielewa. Hii vita najua kupiga. Sasa Lydia, kaa tu vizuri, una defend. Una defend Alice kwa sababu yeye ni tither, ana tithe. Na I hope kutoka leo anakuwa dangerous tither. Unamdefend na unasema hautagusa. Sasa Lydia ni kama Mungu. Sema hautagusa. Hautagusa. Kahoma kanakuja, Mungu anasema peleka mbali. Bwana lete huu uchafu hapa. Pelekea wale ambao si tithers. Migraine headache inajaribu kutembea na sasa hapana hapa. Hapana hapa. Hapana hapa. Eh? Hapana hapa. High blood pressure anasema si hapa. Peleka kwingine. Tuberculosis si hapa. Leukemia si hapa. Name it si hapa. Cancer si hapa. Takataka yote hapana hapa. Peleka kwingine. Tithing inapatia Mungu legal ground. Inampatia Mungu nini?
Legal.
Gusa jirani yako mwambie tithing inampatia Mungu legal ground.
Tithing inampatia Mungu legal ground.
Lakini zungumzie, mwambie wakati unakosa kutithe,
Wakati unakosa kutithe,
Mungu hayuko.
Mungu hayuko.
Amejitenga. Niwaonyeshe siri. Niwafungue macho leo. Wahubiri mwenye mnapenda kuhubiri Job. Job was not a tither. He was a giver of sacrifices. But nowhere does the Bible record.
Kuna mahali Biblia inanukuu kwamba Ayubu alikuwa mlipa fungu.
Na kwa sababu alikuwa righteous. Ngoja, alikuwa righteous, he was a just man in the east. Mungu alitumia hiyo kuprotect. Lakini shetani akakuja kuomba ground, akasema hakuna kitu na protect huyu jamaa. Niruhusu bwana niguse yeye. Hata Mungu akamwambia umekuja kufanya hapa nini? Mtu akaandika juzi kwa Facebook akasema ati kama shetani alirushwa alipatikania wapi kitabu ya Job? Nikasema huyu haelewi. Pastor wake hajamfundisha kwamba the book of Job is the oldest book in the Bible. It is not the book of Genesis. No.
The oldest book in the Bible. Ni kama vile mimi nafundishanga kanisa ile, nasema wakati una quote Psalms, don't say the book of Psalms chapter. Psalms are never in chapters. They are in numbers. Sema tu Psalm 30, Psalm 60. Hapana ambia sisi chapter. Don't be naive. So, shetani alipoona Job hana protection na Mungu, wakati shetani amekuja kuuliza ruhusa akasema, okay, nimekupatia kwa sababu hatoingi tithe. Sasa hakuna hata vile mimi nitamprotect. Hatoingi tithe. Enda fanya chenye unataka kufanya, lakini usiguse mwili wake, usiguse nafsi yake. Niwachie tu. Niwachie kwa sababu he is the just man in the East. Niwachie tu. Lakini kama angekuwa tither, angekuwa na mdefend. Lydia, kwani mlikaa chini? Nilisema mketi. Si kusema. Angekuwa na mdefend Job. Sasa ile ukuta ambaye Mungu alikuwa ameweka because he was the just man in the East, Mungu akatoa na shetani akaingilia Job. But kama angekuwa tither, angeguswa. Nataka nikuhakikishie, hautakufa mapema.
Amen.
Hapana nasemanga nita live long, na wewe unaibia Mungu. Ni kitu gani na kuprotect? Gusa jirani yako mwambie kutoka leo okoka.
Kutoka leo okoka.
Unajua wokovu ni gradual. Wokovu ni nini? Ni gradual. Tunaokoka, tunakuwa delivered. Unasikia neno na unasema leo ninakombolewa. Nataka ni protection ya Mungu. Nataka protection ya Mungu. Si hiyo nyingine nitaendelea nayo.
Amen.
Hii dakika 5 imebaki ndio ifike saa 6:30. Nimruhusu niombee watu. Bado niko na vitu sijatoka kwa tithing. Naomba sasa mketi warembo. Kila mmoja inua mikono juu kama umeketi. Oh, shalalalala. Umekuwa ukifanya hop, step and jump kwa hiyo maeneo. Seriously, nataka tuambie Mungu atusamehe. Tumekuwa hatuko serious kwa mambo ya tithing. Nataka seriously from deep your heart. Usiseme kwa sababu usijifanye kwa mdomo, lakini ndani ya moyo Mungu anaangalia. God sees the heart.
Mungu anaona moyo.
So I want you to tell God, forgive me.
Nataka umwambie Mungu nisamehe.
I've never been a serious tither, a consistent tither, a dangerous tither.
Sijamaanisha kwa kulipa fungu. Sijakuwa mlipa fungu hatari.
I want you to lift up your hands.
Nataka uinue mikono yako juu.
Open up your mouth and tell God, be merciful to me.
Fungua kinywa chako. Mwambie Mungu ni rehemu, nionyeshe rehema zako.
Have mercy upon me. Have mercy upon me. Have mercy upon me.
Ni rehemu e Bwana, ni rehemu.
Can you make a prayer? Have mercy upon me.
Omba, omba rehema.
Help me, Lord. Have mercy upon me.
Nisaidie Bwana, ni rehemu.
Have mercy upon me.
Ni rehemu Bwana.
Have mercy upon me.
Ni rehemu Bwana.
Have mercy upon me.
Ni rehemu Mungu wangu.
Have mercy upon me.
Ni rehemu e Mungu.
Have mercy upon me.
Ni rehemu Bwana.
Today I'll be faithful.
Leo hii, kuanzia leo nitakuwa mwaminifu.
I'll be very keen. I'll be very keen to pay my tithe.
Nitamakinika. Nitamakinika kulipa fungu langu la 10.
Whether be the things of the land,
Iwe ni mazao ya nchi,
whether be the animals we have, anything that you have blessed us with, fruits of the land.
iwe ni mifugo nilio nao, chochote utakachotubariki nayo, matunda ya nchi.
Oh God, our money, our resources, our wealth, our businesses, help us that we may become tithers.
E Bwana, pesa zetu, rasilimali zetu, mali yetu, biashara zetu, tusaidie ili tuwe walipa fungu, kwa sababu tumejifunza ya kwamba kupitia kulipa fungu utatakasa ile 90 iliyobaki.
Because we have learned that, Lord, through tithing, you will sanctify the 90. You're going to use the tithe as a device to sanctify the 90 in the name of Jesus.
Utatumia ile 10% kama chombo cha kutakasa ile 90 katika jina la Yesu.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Help every one of us.
Saidia kila mmoja wetu.
Help Lighthouse Tabernacle International Church.
Saidia kanisa la Lighthouse Tabernacle.
Help the leaders in the name of Jesus.
Saidia viongozi katika jina la Yesu.
I rebuke unbelief. I rebuke disobedience.
Ninakemea kutoamini.
I rebuke stubbornness.
Ninakemea kutotii.
I rebuke arrogance.
Ninakemea kuwa kichwa ngumu.
In the name of Jesus.
Ninakemea majivuno katika jina la Yesu.
I rebuke familiarity to the word.
Ninakemea kuzoea neno.
Familiarity to the word.
Ninakemea kuzoea neno.
Familiarity to God.
Kumzoea Mungu.
I rebuke it in the name of Jesus. From today, we will be faithful, faithful, committed people in the name of Jesus.
Ninaikemea katika jina la Yesu. Kuanzia leo tutakuwa waaminifu. Tutakuwa waaminifu na watu waliojitolea katika jina la Yesu.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu. Hallelujah.